Kibubu. Kama ushindi wa Baraka Lemali ukipuuzwa, ukweli utathibitika, ukweli utakuja.
Kijoito mikiyieu meoruni yiok ormwenyekiti lang', mikiyieu ormwenyekiti lang' kepuoi aapuo.
Wananchi ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kijiji cha Lengiloriti, kata Nalarami, wilayani Monduli, wameomba Chama cha Mapinduzi kumrudisha mgombea wao waliomchagua kwa kura za maoni na baadaye jina lake kukatwa na kuletewa mtu mwingine. Wakizungumza katika mkutano ulioketi katika kitongoji cha Losiririmi, kijiji cha Lengiloriti, wilayani Monduli, wananchi hao ambao pia ni wanachama wamesema hawana imani na kamati ya siasa kuanzia tawi hadi kata baada ya kudhulumiwa kwa mgombea Baraka Lemali ambaye alikuwa mwenyekiti wa kijiji hicho na ndiye anayetetea kiti chake kwa kuletewa mtu ambaye hakupita kwa kura za wananchi. Wananchi hao na wanachama hao wameendelea kudai kuwa ni bora wakae kwa miaka 5 bila kuwa na kiongozi kuliko kunyang'anywa Baraka Lemali ambaye alikuwa akiwasaidia na kuwasikiliza wananchi wake, wakitolea mfano wa ujenzi wa shule na miradi mbalimbali katika kijiji hicho pamoja na kuwainua kina mama kupitia vikundi mbalimbali. Mmoja wa wakala wa Baraka Lemali katika uchaguzi wa maoni amedai kuwa inakuwaje mtu kutangazwa kuwa ni mshindi ili hali tayari aliandika barua wilayani kwa kudai kuwa amefanyiwa dhuluma katika uchaguzi huo baada ya Baraka Lemali kumpiga chini. Akizungumza, Baraka Lemali ambaye ndiye aliyedaiwa kwa chaguo la wananchi hao ameeleza mchakato ulivyokuwa tangu mwanzo, huku akimuhusisha diwani wa kata hiyo kuhusika katika hujuma hiyo. Baada ya malalamiko hayo kutoka kwa wananchi, chombo hiki cha Oldonyo Media kimemtafuta diwani wa kata hiyo Nalarami ambaye ndiye anayetuhumiwa katika kubadilisha matokeo kwa mujibu wa wananchi hao, ambaye amesema hahusiki katika mchakato wote, kwani yeye siye mjumbe wa kamati ya siasa ngazi ya tawi. Baada ya hapo, chombo hiki pia kimemtafuta mwenyekiti wa chama ngazi ya kata Saningo Richard ambaye yeye ameeleza kile ambacho amesema anakifahamu kuhusu sakata hilo.
Senge Lemali Laizer ni jina langu, ni mkazi wa Losirimi, kijiji cha Lengiloriti, kata ya Nalarami. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka huu 2024 ulifanyika uchaguzi wa CCM, kura za maoni CCM nchi nzima. Kilichoshangaza, I was a counting agent. Mimi nilikuwa wakala katika uchaguzi huo uliofanyika Lengiloriti. Lakini baada ya uchaguzi ulivyofanyika, ulihujumiwa, mteja wangu alihujumiwa ambaye ni Baraka Lemali Laizer. Alidhulumiwa kwa sababu alishinda kwa kishindo, kwa sababu alipata kura 414 na aliyekuwa mgombea mwenza alipata kura 381. Na tulitoa taarifa wilayani kutetea ushindi, lakini ulishindikana. Baraka Lemali Laizer alidhulumiwa na akahujumiwa. Na sisi tunapenda kusema kwamba hakuna sehemu ambako hatujatoa taarifa, hata mkoani taarifa ipo. Na nipende kusema kwamba there is no neutrality when injustice prevail. Hujuma ikitokea hujuma, dhuluma na kukosekana kwa haki, hatuwezi kukubali, kwa sababu Baraka Lemali alidumu madarakani miaka 10, lakini bado wananchi waliendelea kumpenda. Lakini kuna kamati ya siasa ilikaa na kwenda kupendekeza jina la mgombea ambaye alikuwa ni Baraka Koran Molel kuwa yeye ndiye mwenyekiti. Tulishangazwa sana na teuzi iliyotoka Monduli ya kwamba Baraka Lemali amekatwa jina. Unavyoona umati huu, baadhi yao wamekuja kwa kilio wakilalamika na kutaka utetezi Baraka Lemali Laizer kuendelea kuwa kiongozi wao. Na kwa kweli hili limetuuma, na sisi kama kijiji tumehuzunishwa sana na teuzi hiyo. Huku Lengiloriti hatujawahi kupata teuzi kutoka Monduli. Heshima ya uchaguzi kwa raia wote wa Lengiloriti ndio huwa ndio haki ya kiongozi kupatikana hapa Lengiloriti. Hivyo basi, ushauri wangu, baada ya sisi kwenda kutoa malalamiko na kusema kwamba kuonyesha vielelezo kuwa Baraka Lemali alishinda, aliyekuwa mgombea mwenza, yeye taarifa yake ya kwanza, barua ilionyesha kwamba yeye alihitaji kura irudiwe. Lakini na Baraka Lemali alipeleka barua yake kutaka kutangazwa kuwa mshindi.
Lakini tunashangazwa sana na taarifa kwamba Baraka Lemali Laizer amekatwa jina na Baraka Koran Molel kuendelea kuwa kushikilia hiyo nafasi kuwa mwenyekiti wa kijiji. Hivyo basi, nashauri ili kuondokana na mizozo, ili kuondokana na makundi, ili kuondokana na classes ambazo hazitaleta maana ndani ya kijiji hiki, tunaomba utetezi, tunaomba sisi vilio vyetu visikike na
Ara nanu ara Kibara Miliari. Naa ore entoki nikinchirita tenewueji naa ormwenyekiti lang' otudung'oki enkarna likitegelutua neim nepuoi adung' enkarna ajo eitu eimu. Naa ninye kinchirita. Ore maendeleo natipika atua ena kijiji, aikitudung'utuo enkijiji ng'ejuk nepik inchulei are. Inchulei are enkijiji nabo. Ena kijiji Oloosirimi o ena kijiji e Lengiloriti. Metaa kishim naleng' aajo etaasa maendeleo kitok, mikiindim ataa naa ekiindim aatejo kintoki aata lkulikae amu keshomoki aapuo aoru iyiook te lazima. Amu kinchirita naleng' amu eyawua maendeleo. Nena enkare natadowuo netabawua naishoritae iyiook tenewueji. Nikijoito mikiyieu olikae mwenyekiti. Pookin ormwenyekiti likijoito ele mwenyekiti etesheta inepu nchulei natii ena kijiji. Meeta nkijijini pookin. Enkijiji nabo naa keeta nchulei are. Meeta entoki nabo neitu eesa tiatua ena kijiji. Metaa kijoito mikiyieu meoruni iyiook ormwenyekiti lang'. Mikiyieu ormwenyekiti laa kepuoi aapuo aimunyie ina wilaya naimunyie openy. Mikiyieu ormwenyekiti laa kepuoi aapuo aimunyie tenkae oitoi. Aikitegelutua ormwenyekiti kiimie tene kitayiolo kiyiolo ajo ninye kitegelutua.
Mwenyekiti wetu ni Baraka Lemali, hatumjui mwingine, ni huyo huyo tuliyomchagua sisi Lengiloriti. Siku ya tarehe 23 tulikuwa wengi sana, tukapiga kura. Baada ya hapo kura ikakataliwa, wakampelekea mtu mwingine ambayo haijulikani. Sisi ndio tulimchagua mwenyekiti Baraka Lemali, wakakataza, na tunamtaka huyo huyo. Ikishindikana, hatutaki mwingine, wacha tukae. Kama kura hairudiwi, wacha tukae hivyo hivyo.
Tunaendeleza kibubu. Ore entoki nikiasita tenewueji, olarikoni lang' kinchirakita lotudung'oki enkarna neimua nepuo adung' mpisai nemikiyieu ina. Mayiolo ekitoni miaka 5 mikiata olarikoni tene amu mikiyieu naa ilo mpisai, elaki kiyieu lemeeta entoki neitu eas iyiook, itinyanyasa iyiook, ina pikinchirita. Ina ake kiyieu Baraka Lemali, kitoni miaka 5 kinteseka amu ina naikash.
Kinchirita amu mikiata manyanyaso natipika iyiook. Erikito iyiook esidai. Eteshetaka sii nkera nchulei. Amu ore ena natii Loosiririmi netii embata. Ore enatii Lola netii embata. Ore oltinka apa aipiro lenkare naa ninye etudung'o Lasila Koran. Nemikiyieu naa likae mwenyekiti orik iyiook, Baraka Lemali ake orik iyiook.
Mimi ndio Baraka Lemali Laizer, aliyekuwa mwenyekiti wa serikali kijiji hiki cha Lengiloriti, na nilishiriki uchaguzi wa mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 10, na yaliyotokea ni kwamba niwashukuru wananchi wa kijiji cha Lengiloriti, wamejitokeza kwa wingi kupiga kura, na niwashukuru kwamba wamenichagua tena kwa awamu ya tatu kuwa mshindi kwenye kura ya maoni ya Chama cha Mapinduzi CCM. Silaumu kwamba nimekosa mwenyekiti kwa sababu nimepewa na wananchi. Nishukuru wananchi kwamba wameendelea kuwa na imani na mimi nikashinda kwa mara ya tatu. Kilichofanyika ni hujuma iliyokuwa inafanywa na wajumbe wachache, na sio wajumbe, wajumbe wachache wa kamati ya siasa ya tawi, na kamati hii ya tawi ilikuwa inashawishiwa na diwani wa kata. Kwa hiyo aliyeingilia ndani ya ile kamati ya tawi kufanya hujuma hiyo aliyofanya, kumwandikia ambaye nimemwangusha kwa kura ushindi kuwa yeye ndiye ametangazwa mshindi, ni kishawishi ambaye diwani ndio yupo nyuma yake. Zoezi la wakala wangu alishasema kwamba nimeshinda kwa kura 33. Baada ya mimi kushinda kwa kura 33, hakutangazwa mshindi kwa siku 3 yote. Kijiji imekaa kimya kaa bubu bila kupata mshindi, waliomchagua ni nani. Kilichokuwa inaendelea chini chini ni hujuma kwamba waliokwenda Diwani kushawishi baadhi ya wajumbe wa kamati ya tawi ambayo hawana hofu ya Mungu, akiwemo mwenyekiti wa tawi anaitwa Rasta na katibu ambaye tumemweka kwa muda kwa sababu sio katibu kamili wa tawi, kwa sababu katibu wa tawi alienda kugombea kitongoji. Kwa hiyo yule katibu wa tawi sasa diwani ndiye akamtumia kwenda kuandika madudu na kwenda kumwandikia mshindi mtu ambaye hajachaguliwa kwa kura ya wananchi. Mimi ninachoomba ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nilitafuta haki kupitia kwa kamati ya siasa wilaya, kwa maana tulipeleka malalamiko yetu kwa katibu wa wilaya, tulipeleka kwa katibu wa mkoa, ushahidi wamekusanya na wakapata kweli kwamba hapa kuna hujuma. Lakini kuna kule wilayani Monduli kuna makundi ya kisiasa ya ubunge, kwamba haya makundi ya kutafuta ubunge ndio wanatumika na madiwani hawa wabovu kuja kugawanyisha kata. Diwani wa kata hii sio mara ya kwanza. Vijiji vyote vya Naalarami na hii ya Lengiloriti kuna maboma, watu hawasemeshani, watu wamegawana makundi. Ni mtu ambaye ameendeleza siasa rafu ya kugawanyisha watu badala ya kuongoza watu katika usawa. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba Chama cha Mapinduzi katika kijiji hiki cha Lengiloriti hawakutenda haki. Hawakutenda haki kwa sababu hawa wananchi wameachwa na vilio na kijiji ikawa kama kuna msiba.
Unachokitamani kifanyike ni nini? Kwa sababu wananchi pia nao wanalalamika.
Mimi hata sina shida. Leo tu nilisema nionane na wananchi wangu, niwaambie tu kile kilichotokea, kwa sababu tangu uchaguzi umefanyika hatujaonana uso. Kwa leo tukaitana nije niwaambie kile kilichojiri tarehe 23 na kilichoendelea mpaka kiongozi akaenda kuandikwa kwa karatasi kupelekwa wilayani bila kutangaziwa wananchi hawa. Kwa hiyo wananchi mpaka na leo hawajui kiongozi nani kwa sababu hakutangaziwa. Ni kiongozi aliyeibuka ni yule aliyetangazwa kwa karatasi Monduli na sio yule ambaye wao wanajua wamechagua tarehe 23.
Mwenyekiti ni wewe tu, hatuna ingine, ni wewe tu.
Juliana Laiza.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Diwani, nilikuwa leo kwenye kijiji kimoja cha Lengiloriti pale Losirimi, kulikuwa na mkutano. Ulituhumiwa kuhusika katika kubadilisha matokeo, Mheshimiwa Diwani.
Kwanza vikao vya CCM ni michakato. Mimi kama diwani sihusiani na vikao vya chama, maana watakaosimamia vikao vya tawi ni kamati ya siasa ya tawi, ndivyo sana. Kwa hiyo vikao vya CCM ni utaratibu. Hakuna mtu aliyesulumiwa kura zake. Kwa hiyo kama kuna ulio kudanganya kwamba wamesulumiwa kura ni uongo huo.
Mheshimiwa Diwani, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ngazi ya kata.
Mimi ni sikiliza, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata, lakini mimi si mjumbe wa kamati ya siasa ya tawi.
Na kwa hiyo hizi tuhuma za kwamba ulihusika katika kubadilisha matokeo,
mimi sina mamlaka ya kuhusika kubadilisha matokeo. Kwa hiyo hayo wanaokuambia hivyo sihusiani nazo. Alafu na wewe kama mwandishi wa habari, mimi naweza nikasema hayo ni uchochezi mkubwa. Kwa hiyo na ninyi mnapodadisi mambo, na ninyi mnabidi sasa muwe.
Tumechambua na ndio maana pia tumekutafuta baada ya kupata malalamiko kwenye ule mkutano. Nikasema kwamba kwa sababu wewe ndio unayetuhumiwa, lazima nisikie pia sauti kutoka kwako kwamba hizi zimekaaje. Ndio maana ya mwandishi kuchambua habari zake.
Mchakato zimeshaendelea na wameshatoa majibu. Kwa hiyo kilichobaki sasa, mwenyekiti aliyeshindwa ambaye ni mwenyekiti mstaafu hakubali kushindwa na arudi kushirikiana na aliyeshinda, kwa sababu naye alikuwa mwenyekiti na aliongoza miaka 10.
Ndugu mwandishi, kinachofanyika, Chama kina vikao vyake.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinaongozwa na vikao na kimsingi kitu ambacho kilitokea Lengiloriti hakukuwa na vurugu zote kama unavyosema wewe, lakini tayari kwamba maamuzi yalishafanyika kupitia kamati ya siasa ya tawi na sisi kama ngazi ya kata ya Naalarami tulikushafanya kikao na tukapeleka maamuzi ya vikao ikaenda halmashauri kuu ya wilaya na hatimaye halmashauri kuu ya wilaya ilifanya maamuzi na majina yamekuja, na ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaheshimu vikao. Sasa sijajua labda unaposema kwamba diwani kwa ujumla yeye ni mjumbe tu wa kamati ya siasa. Sasa sijaelewa swali lako lilikuwa linaelekea wapi.
Swali langu ni hili, kwa mujibu wa wananchi hao leo kwenye mkutano, lakini inasemekana kwamba yeye alihusika kwa ujumla katika kubadilisha kura za Baraka Lemali kumpa mtu ambaye anaitwa Baraka Kuran.
Hilo silifahamu kwa sababu siwezi kutoa uongo, hilo silifahamu. Diwani hahusiki kwa sababu uchaguzi ule wa tawi unasimamiwa na mkurugenzi kwa maana ya katibu tawi pamoja na kamati nzima ya siasa ya tawi.
Kwa hiyo malalamiko haya yalikuwepo awali kabisa kabla ya leo?
Malalamiko kwamba?
Kwa hao wananchi kwamba wamedhulumiwa.
Mimi ninachokitambua ni kwamba nimepata taarifa kwamba kuna mgombea mojawapo kati ya huyo uliyemtaja alienda kulalamika mkoani. Na